Akifafanua suala hilo kwenye kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Handeni, katibu tawala wilaya ya Handeni Boniface Maiga amesema ugawaji wa mazoezi hayo umeanza Jumatatu ya Mei 18 katika eneo hilo na wazazi wanatakiwa kufuata mazoezi hayo katika shule wanazosoma watoto wao.
Sio mitihani wala majaribio, ni mazoezi. Kwa sababu unaposema jaribio na mitihani lina vigezo vyake. Ni wazazi au walezi wa wanafunzi. Kwa hiyo wote, kwa sababu tunakutana na wazazi na walezi, tuwahimize watoto wasiende, waende wazazi wenyewe, na masharti yaliyowekwa yafuatwe. Anapoenda kuchukua na anapotoka anawe, lakini watoto wale kabla ya kupokea na wakati wa kurudisha wahakikishe wamenawa ili kuweza kuwasaidia wengine, na kwamba jambo la mazoezi yale yanayopewa ni la familia.
Mkurugenzi halmashauri ya mji wa Handeni Kenneth Haule amesema wameshaanza zoezi hilo katika shule zote za msingi 35 na sekondari 10 za halmashauri ya mji ili watoto waendelee kujifunza wakiwa nyumbani.
Lakini tumesema lile kabrasha, kile kitita kile ni cha familia husika, sio familia moja kwenda kushirikiana na familia nyingine. Utakuwa bado haujaokoa tatizo, kwamba wanafamilia wenyewe mle, baba, mama, kaka, dada na nini, waendelee kuwasaidia watoto wao mle ndani. Na anapokuja kuchukua kabrasha jingine analeta yale majibu ya kabrasha jingine na anachukua na matokeo ya mtoto.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Twaha Mgaya ameshauri ni vizuri utaratibu huo washirikishwe wenye shule binafsi kama hawana, lengo ni ili watoto wote wapate masomo kwa usawa.
Tumechelewa, lakini kwa muda tumeanza ni hatua pia, ila sijajua zile shule binafsi kama nazo utaratibu umewapelekea ili watu wote wawe vizuri.
Aidha, mzazi Allen Marambo na Tatu Salehe wamesema hiyo ni fursa kwao, kwani baadhi ya wazazi hawakuwa na muda wa kusimamia na kufundisha watoto wao kutokana na elimu zao au kubanwa na shughuli za kikazi. Hivyo fursa hiyo itawasaidia watoto kuweza kujikumbusha kile walichosoma.
Hatuna jinsi, sana sana ni muda ambao umetulia, namuita mwanangu njoo, leta madaftari yako, vitabu vyako, anajikumbushia kumbushia. Tunashukuru serikali na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya maamuzi walioamua kuyachukua.
Mimi naona ni wazo zuri. Watoto wetu kwanza wenyewe hawana tabia ya kusoma. Kwa hiyo kwa likizo hii wengi wameshapata nafasi ya kwenda kufanya matembezi, na wengine sasa hivi washaenda malikizo mbali huko na nini.
Kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6, utaratibu wao utatolewa na serikali kuona wanasaidiwa vipi kwenye kujiendesha katika swala la masomo.